Giza laingia na moyo wangu pia, ukiniambia siri iliyofichika. Uaminifu wetu sasa ni maji taka yanaelea mitaani. Heka heka za roho, uzito wa maneno unanichosha akili, nikijitafuta katikati ya vivuli, natumai kupata nuru ya uponyaji. Heka heka za moyo wangu.
Mzee, kama nilivyokuahidi kwamba nitamleta yule kijana.
Naam, ndio, sawa sawa.
Naona mhusika mkuu ndo huyo hapo.
Ndio huyu.
Ndo huyo mzee wangu.
Karibu sana, karibu.
Asante baba.
Hapa ni nyumbani na umefika.
Asante baba.
Ukisikia mzee Mpemba ndio mimi, hakuna mwingine.
Ah, ndio ndio.
Na kuna siku nitakisema kikwetu, hasa Kipemba.
Kweli kabisa.
Ehe, basi karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Naam, leteni habari sasa.
Ila sisi tulikuwa tunaomba japo tupe ujuzi, kwa sababu sisi kama vijana hatuelewi chochote kile kuhusu prosesi za ndoa.
Ndio.
Yaani sisi tulikuwa tunaomba utubebe kama watoto wako.
Sawa sawa. Nyie kwanza mmekujaje? Maana tuna ahadi.
Kweli?
Mmekuja ni muone tu huyu au mmekuja vipi?
Yaani huyo alipokuja yani ashajipanga na kila kitu.
Basi tumalize. Tumalize.
Yaani baba, mimi nilipotoka mjini nimekuja nayo kabisa.
Basi lete. Lete tuipeleka sehemu husika.
Dadangu, haushii matatizo. Kuna shida gani?
Uzito wa maneno unanichosha akili, nikijitafuta katikati ya vivuli, natumai kupata nuru ya uponyaji. Heka heka za moyo wangu.
Hivi kakaangu, unaona kila ninavyokuita wewe, basi mimi nina shida, nataka kuomba hela tena, eh? Kakaangu, na maana mimi kama na tatizo yote siwezi kukuita wewe, lakini sikukuitia shida leo.
Unajua nashangaa nini?
Eh?
Yaani nashangaa umenipigia simu yani kwa mbio mbio.
Yaani mimi hapa nina furaha, ndio maana nikakupigia hiyo simu. Yaani simu ya furaha, nitakuwa ufurahi.
Furaha gani hiyo?
Yaani wewe acha tu kakaangu. Yaani nina raha mimi, yaani hata sielewi. Yaani mpaka hapa ni sijui nifanye. Yaani mpaka nasikia jasho kwa furaha nilionayo.
Sasa dada, mbona unazunguka zunguka, unazunguka zunguka? Wewe niambie.
Yaani kakaangu, nimekupigia simu ile. Yaani sio, yaani leo ni simu ya furaha. Umeona? Sio kila siku nakupigia simu naomba shida. Leo siombi kitu. Yaani leo sikuombi, yaani leo mimi nina furaha tu leo. Mimi nielewa.
Dadangu, furaha gani hiyo?
Jana bwana, katika pita pita yangu kule nimekutana na Mpemba. Yule mzee, si unamfahamu?
Huyo namfahamu.
Unamfahamu yule Mpemba yule? Basi jana nimekutana naye. Baada ya kukutana naye akanisimamisha pale, akaniambia maneno maswala mazuri kuhusu huyu binti yetu huyu. Jambo jema kuhusu binti yetu. Umeona, amesema amempenda. Lakini kumpenda sio kwa yeye ndo amuoe, a a. Yaani kampenda tu jinsi alivyotulia, muonekano wake. Yaani katika mtaani hapa hakuna mtoto aliyetulia kama mtoto wetu. Sasa kuna ndugu yake anaishi kwa Dar es Salaam. Umeona? Kwa sasa anataka mchumba, akaja akaniambia bwana, mimi nimempenda mtoto wako. Nina ndugu yangu anataka kuoa. Umeona? Kwa hiyo nikaona hapana. Hili swala nisilibaki nalo mwenyewe. Na ndio maana nina furaha.
Haya, sawa, mimi nimekuelewa. Na hilo ni jambo la heri. Yaani katika kwenye dini ya Kiislamu au dini ya Kikristo kuoana ni lazima. Ni jambo la heri.
Hii hapa baba yangu.
Asante. Asante. Hii itafika sehemu husika na mimi mmefurahi, na nyie mfurahi. Haya mambo yatakwenda kama yalivyopangwa.
Ni kweli.
Ndio ndio.
Na hatutochukua siku nyingi, Mungu akipenda. Sasa niwaulize nyinyi, wala nyinyi sio wa kuulizwa, niwaulize wale kule tunakwenda kupeleka barua.
Ndio.
Ushafahamu eh? Ehe. Mtajua mimi ni namna ya kuwauliza. Mshanifahamu?
Hello dada.
Nadhani kama hivyo unaona tena muda sio rafiki huu.
Namalizia hapa nakuja.
Naona simu za kazi tena zinapiga piga,
Si ulisema nikifika hapo kwenye geti
Ndio.
wanamhitaji.
nikupigie simu.
Nadhani hapo sisi tukuache, yani msindikize stendi hapo.
Ndio. Sawa, lakini subiri chakula.
Swala la chakula mzee wangu.
Poa.
Hata siku nyingine tu.
Naona napigiwa simu kutoka kazini na
Hiyo simu ya kazini hiyo.
Eh, dada yangu, yaani nafika muda sio mrefu.
basi inshallah.
Haya, faza.
Basi mmewaruhusu tena, mmewaruhusu kwa simu, sijawaruhusu kama labda nilikuwa niwakamate hapa hapa muda.
Ndio, ndio. Haya.
Samahani sana mzee wangu.
Haya, inshallah. Haya. Karibuni.
Asante faza.
Asante baba.
Haya.
Kwa hiyo sikuwahi maana simu zinapiga za kazini.
Tutaonana zaidi.
Inshallah.
Haya, lakini tuwasiliane.
Hamna shida faza.
Tutawasiliana baba yangu.
Haya, mkifika salama tuwasiliane. Kama sisi tumefika salama.
Na sisi tutakupigia.
Ndio hivyo nasema.
Sawa.
Haya baba yangu.
Haya, inshallah.
Sawa.
Karibuni basi, maanake mgeni hatolewi sana kwa sababu siku nyingine harudi.
Ni kweli. Ila asante sana.
Haya, karibuni.
Haya.
Haya, inshallah.
Na tena mimi nashukuru kwa kunipa kitu hicho. Maana hata mimi mwenyewe moyo wangu unapata na burudani fulani hiyo, kwa sababu kwamba mjomba wangu anaolewa. Hata mimi mwenyewe nafsi yangu inakuwa inacheza cheza hivi. Yaani furaha.
Hapa nakuona.
Unajua dadangu? Basi mimi nikuulize tu wewe. Hiyo itakuwa lini? Wanakuja lini hao watu?
Yaani mimi nilivyoongea naye, yaani ni sisi tu. Tukishakaa tukapangilia, yani hata yani siku mbili hizi hizi, yani sisi tukishakaa vizuri tu, yani ni sisi ndio tutakuwa tumpe kazi bwana, tuko vizuri ili aje hapa. Kwa hiyo ni sisi tu kuyapanga hapa.
Sasa hapo dada, msichelewe sana. Yaani ndani ya siku mbili hizi wewe mazingira yamekaa sawa.
Kweli eh?
Maana hapa nina furaha na furaha, yani hapo ndani hapo yani kwanza siku yake hiyo dada yangu. Yaani nitacheza kiduka yani mwanzo mwisho. Yaani furaha yenyewe hiyo. Yaani na mimi sijui sitoka, yaani sijui nitabeba, sijui nitafanyaje fulani nilokuwa naye mimi hapa.
Kakangu unishindi mimi. Yaani mimi fulani nilionayo, yani sijui utanifanyaje, yani sielewi, yani sijui nifanyaje, yani sijui, yani sijui nitakuwaje hiyo siku. Yaani hiyo fulani nilionayo mimi, yani hata sielewi. Kwa siku hiyo itakuwaje mimi? Yaani wewe kunibeba, mimi nakubeba wewe.
Basi sawa dada yangu. Mimi nimekuelewa. Kwa hiyo kwanza nirudi kwanza kwa wifi yako kule, maana si unajua saizi muda wa mambo ya msosi. Hilo nimelielewa na mimi nitaenda kumuelekeza wifi yako akaye anajua.
Kwa hiyo kaka ndo umekataa kabisa kuingia hata ndani.
Sasa mambo ya ndani na kule wifi yako nimemwacha hana kitu. Sasa nitaingiaje ndani?
Basi sawa kakangu, hamna shida.
Kwa sababu nimelipokea jambo jema, kwa hiyo kwanza mimi niwahi nikaangalia mazingira mengine, maana tunajua mwenye tuambie mbio.
Basi hamna shida.
Basi sawa, haina shida.
Tuko pamoja kakaangu.
Haina shida.
Mchana mwema.
Haya.
Haya.
Sasa vipi sasa tunaweza maskani hapa yenyewe hapa hamna kitu chochote kile.
Mimi mpaka muda huu sielewi wanangu. Umeelewana?
Wachiamba. Njoo kwanza mara moja mshikaji wangu.
Kwa wewe nani mbona nataka kama hivyo unaniweza au?
Kama hivyo nini babu, njoo mara moja.
Nataka kama mwanao yani au vipi?
Wewe unakuja au uji?
Wewe nikolomee mtoto umekuja maskani kwangu unajua mtoto mimi nitakuja kukatakata nitakuchepa wewe. Unaniweza au vipi?
Mbona taarabu mshikaji wangu, wewe unakuja au uji?
Kwa mimi naimba taarabu au vipi?
Sasa kumbe nini?
Naimba taarabu. Yaani mwanangu mimi naimba taarabu. Yaani mtoto mdogo ananiambia mimi naimba taarabu. Au vipi?
Wewe ndizo umefanya nini?
Dizo umemfanya nini? Wewe kaambia mimi nimefanya nini?
Wewe leo kilichotokea au?
Wewe. Most na best wewe kilichotokea mzee.
Afu sikiliza, usinionyeshe mimi. Wewe sikiliza, usinionyeshe beto, umesikia? Alafu sikiliza. Hapa mjini nimekukaribisha mwenyewe mwanangu.
Yeah. Moyo wangu unapiga kwa ajili yako, ukimya unapotawala, machoni pako naona amani. Muda unasimama tukiwa wawili pekee
Niahidi kama hutoniacha.
Nakuahidi sitokuacha, nitakupenda kila siku.
duniani. Kila pigo la moyo wangu linataja jina lako. Hakuna mahali pazuri kama kuwa mikononi mwako. Huu si upepo tu, ni hisia zinazopuliza. Giza likiingia, nuru yako inawaza. Nishike mkono, usiniachie. Tazama machoni mwangu, uone unavyonimiliki.
Oa, machizi. Oa msikieni huyu. Oa Zuchu Zura anasema eti mjini wewe mjini umenikaribisha mimi.
Ah?
Oa wewe. Umenikaribisha mjini, hujanikaribisha kijijini mzee.
Wewe mwanangu kuzijua chocho nini mwanangu anaenda kumkaba brother au vipi? Oa, maisha yako unajua ukamu mwanangu.
Huyo kakako zeruzeru, wewe mwenyewe Zuchu, alafu sasa nikwambie kitu. Umekuja maskani kwangu. Hauwezi ukanitambia.
Ah, unavimba kwa sababu maskani kwako au vipi? Unavimba kuna wanao au vipi? Wasikiliza. Tafuta muda.
Oa usiniguse wewe. Wewe. Oa, hii namba nyingine alafu hii namba chafu. Umenielewa?
Yani shoga yangu, ukitakaga hizi nywele nikusuke na wewe uwe unaosha nywele zenyewe chafu.
Shoga yangu, sina hata hiyo hela mwenzako unavyoniona, ndio maana naacha hizo nywele.
Acha uchafu bwana.
Ana hela madisponsa kibao.
Uliniona ulikuwepo.
Hai.
Basi tulia na wewe.
Shoga yangu ananikwaza bwana.
Yaani nimeacha
We juzi alikuwa na disponsa lile la Manzese.
Wewe unamjua wewe?
Kaondoka naye. Mimi vipi nilimuona stori sinakupa shoga yangu.
nyie jamani.
Udugu anao mpaka ule mchina wa godown.
Jamani za sasa hivi.
Usiniambie.
Safi mambo.
Poa, naona mnasukana watu.
Tifa huyo.
Niambie shoga yangu.
Shoga mie.
Poa.
Karibu.
Asante. Shoga yangu njoo mara moja.
Karibu ndugu wangu. Mimi?
Kwani si hapa mpaka nike pembeni.
Kwani ukitwa ukimwambia
Jamani, yanayonihusu mimi yananihusu mimi, acheni umbea.
Mbona kiongozi mwingine asili.
Mmekalia umbea tu na nyinyi. Niambie ndugu wangu.
Oa wanangu. Oa, oa, nimtimue. Oa, kwa makini mzee.
Wasikiliza, mimi nitakutafuta mshikaji wangu.
Unanitafuta mimi?
Wewe mimi nakutafuta. Unavimba kuna wanao au vipi? Wewe mimi nakutafuta.
Wewe nitafute usinitafute.
Tutakutana mtu mmoja tu, mtu mbili tu.
Kuku mwekundu amechinjwa mjini mzee wangu.
Baridi mshikaji wangu.
Afu wewe wanye. Ya ndio hivyo baridi wanangu, si unajua. Wewe shikilia bapanga, Yesu kasema nitafute. Tunatafutana. Ni simu kwa maskani?
Kwa hivyo
Mimi naingia.
Yaani nakwambia nimetoka huko hea hea.
Kuna nini tena?
Kwanza Lizo yuko wapi?
Lizo kuna muda fulani nilimpigia akasema yuko barabarani, kuna mishemishe zake tu anazifanya huko.
Kwani zile mishemishe. Yaani wanaume hawaaminiki. Ngoja nikwambie udugu wangu. Huyo bwanako Dizo nimemkuta huko na kidada kimoja hivi, yaani chembamba hicho, utafikiri kipanya kilichokosa nguo za kula huko kwenye majumba ya watu. Nikajiuliza huyu Dizo anakosa nini huyu kwa shoga yangu? Mbona shoga yangu uko vizuri, kajazia mtoto akipita tu pale, yani wakaka nyenyewe wanaweza watoboi. Alafu yeye katoka kaenda kuchukua yule sindilisi. Hivi unamuelewa kweli bwanako?
Tifa, unamzungumzia bwana wangu mimi Dizo?
Huyo huyo nimewakuta hapo, nakwambia anashikana shikana yani mahaba hadharani, amekuwa kama kuku udugu. Yaani kweli mfadhili mbuzi bina ana mauzi. Ndio leo nimeyaona. Kweli nimeyashuhudia. Yaani Dizo huyo kufanyia hivi.
Tifa, huyo mdada unamfahamu?
Nimemmaki mpaka sura, maana sio kumfahamu.
Anaishi wapi?
Yule kwa anapoishi sijamjua. Ila nahisi sijui anafanya kazi gani, sijui mama lishe, maana namuonaga onaga sana anapita pita njia.
Basi shoga yangu, nashukuru kwa taarifa. Si unanijua? Si unanijua mimi ndo nani?
Nakujua. Nakujua, yani nakujua, yani mji mzima nakujua we chipu.
Subiri sasa, kitakachojiri nataka unipeleke anapoishi huyo dada na unionyeshe yule pale, alafu nitakachomfanyia hata nisahau katika maisha yake.
Sasa unauliza jibu udugu. Yaani hata tukikutana naye barabarani, yani yule hamna kumzimia moto, ule mwendo wa kumwashia moto mpaka apagae.
Tifa, yani yule nitakachomfanya mtaa mzima huu watanijua mimi ndo nani.
Hey. Ngoja na mimi ndo ninapotaka.
Nashukuru kwa taarifa rafiki yangu.
Poa basi, kwa hiyo.
Vipi mwenzetu, mbona umefula?
Mama.
Jamani, mmeona Tifa aliponiita amenipa taarifa.
Niambie.
Taarifa gani?
Jamani, hiyo taarifa Yaani moyo wangu unaniuma.
Usijali
Moyo wangu unaniuma.
Sema udugu wangu.
Seti. Dada, moyo wangu unaniuma.
Sema dada.
Basi sema basi.
Jamani, nataka nikaue mtu.
Sema.
Nani tena wewe shoga?
Bwana namhudumia.
Ehe.
Bwana nampa kila kitu.
Eh?
Leo anatokea si mbili si moja tu, asiyeeleweka, anakuja kunipanda chiku kichwani.
Nani huyo?
Seti, nataka mnipeleke kama mbwai iwe mbwai.
Kwa hivyo tukwambie wapi?
Kuna msichana mmoja
Anakaa wapi?
amejiingiza kwenye, yaani sijui nikwambieje, amejiingiza kwenye mtego, ananichukulia bwana wangu Dizo. Anajua Dizo mimi nimetoka naye wapi?
Huyo tukamfanye shengesha huyo. Huyo tukamfanye shengesha huyo.
Unachelewa dada. Dada unachelewa, unachelewa.
Sasa sikilizeni ndugu zangu, hilo swala hatuendi leo, hilo swala niacheni mimi, nitawapigia simu tukutane wapi, muda gani, tuliamshe dude.
Giza laingia na moyo wangu pia.
Uko na ngozi naturale, naturale.
Je, umewahi kujiuliza kwamba wapi utapata huduma ya MC, mziki na mapambo kwa ajili ya sherehe? Jibu lako ni Kijogoo Event. Sisi tunahusika na shughuli zote zinazohusu sherehe, yaani harusi, kitchen party, send off, graduation na kadhalika. Utajipatia huduma ya MC, mziki, mapambo kwa bei ya punguzo. Lakini jambo kubwa ni kwamba ukiwatumia Kijogoo Event watakupa huduma ya video pamoja na picha kwa bei ya punguzo. Usiende mbali, wasiliana nasi kwa namba ya simu ya 0689756747 au WhatsApp 0625966445. Kijogoo Event, bei Kitonga.
Yes, wageni walikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Baby, just me and you. I'm your pillow, baby.
Iliyofichika, uaminifu wetu sasa ni maji taka yanaelea mitani. Heka heka za roho, uzito wa maneno unanichosha akili, nikijitafuta katikati ya vivuli, natumai kupata nuru ya uponyaji. Heka heka za moyo wangu,